Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul sayyid sanad al-azim dhil qalbi ar-rahim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Katika mambo ambayo mwanadamu aweza kujifakharisha nayo katika maisha yake ni pale anapopata bahati ya kutunukiwa kuipata sala kwa jamaa. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kujifaharisha, si majumba, sio nini. Jambo namba moja ni kuipata ibada ya wajibu katika sura ambayo ndiyo aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo nasi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe atudumishe katika sura hii na atuongezee jitihada na kutoa kipaumbele katika nyakati zetu kuipenda ibada. Muda huu, jioni hii, kila mmoja ana lake alilolipanga, amali imejitokeza pasina kupanga kufanya. Lakini wewe ukajitolea muda wako, wacha nitumie saa hii moja, si kitu, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, nikaisoma dini yangu, nikaisikia dini yangu. Pia ni jambo la pili ambalo twastahiki, ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututunukia hilo. Ujumbe wetu katika jioni ya leo, yatafute mambo manne, utaishi kifalme.
Yatafute mambo manne utaishi kifalme, au ili upate kuishi kifalme. Na yenyewe ucha Mungu, kusudia hasa kupambana na nafsi yako kutafuta kuwa mja mwema, ucha Mungu. La pili, elimu, kusudia hasa kuijua dini yako. La tatu, chumo, riziki, kusudia hasa kutafuta riziki yako. Na la nne, mahusiano. Mambo muhimu sana, ukiyataja moja moja na ukatazama kwa jicho la kawaida, utayaona ni mambo ya kawaida yaliyozoeleka, hayana kima, hayana uzito. Naweza nikaendelea kufanya mambo yangu kama yenyewe ndiyo hayo. Lakini tuliza kichwa uyasikie na uyafatilie neno kwa neno, nukta kwa nukta, utaona nini chazungumzwa na uone thamani yake. Haya, yatafute mambo manne ili uishi kifalme. Maisha ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyagawa sehemu mbili. Kuna maisha mwanadamu ya dunia yake hapa tulipo, alafu kuna maisha baada ya haya tunayoyaishi, maisha ya akhera. Haya mawili yote ni maisha. Duniani tunavyohangaika hivi tulivyo ni maisha, na tukishakufa twenda kuanza maisha mengine pia ni maisha. Haya yote mawili yahitajika uenjoy, ufurahike nayo, usiwe mtumwa katika maisha yote mawili. Usiwe mtumwa duniani na usiwe mtumwa akhera. Ikiwa twakubaliana kuwa ndiyo sahihi maneno ya mwalimu wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya kulluha mata'un. Uko mbele, acha asije mtu akahisi twazungumzia ndoa, kipande hiki kikutoshe tu. Ad-dunya kulluha mata'un, hii dunia yote ni starehe, ni raha, ni burudani. Maana yake hatukuja kuteseka, hatukuja duniani, hatukuumbwa sie tuje kudhalilika, tuje kutaabika. Sasa twatakiwa kuhaha mashariki na magharibi, kutafuta njia, nyenzo, taratibu, mifumo ili tuione hiyo starehe na raha ya dunia. Hakuna kilicho kizuri kinakuja tu afwa al-khatir, la, bali kila unachokisema kizuri wakinakukuta kwa kukitafuta. Na kama umelipata zuri tamu katika maisha yako pasina kulihangaikia, basi elewa hilo umelipata mimbabi shudhudhi, katika mlango wa kinyume cha utaratibu. Wenzio wanalima, wanafanya kazi, wanafanya biashara, ndio wanapata mapesa. Lakini wewe umeamka tu alfajiri, unataka ukatawadhe uswali, unaona kasha la dhahabu. Basi hiyo shadhu usipime hiyo, ni kinyume cha utaratibu. Na Mungu hilo kalileta ndani ya Qur'ani kwamba mukae mkijua maisha yoyote yanahitajika kuyapambania ili ufaulu, lakini na shadhu zipo, mambo yakatokea kinyume cha utaratibu. Mwenyezi Mungu hayo kayafundisha ndani ya Qur'ani, kutokea majambo kinyume cha utaratibu.
Mfano wake utayaona katika Qur'ani. Kawaida baba anapokuwa mja mwema, tarajio letu watoto nao watafuata mienendo ya baba. Wa kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju, vipi inawezekana kivuli cha mti kikanyooka hali ya kuwa mti wenyewe umepindapinda? Twataraji baba akiwa mwema, mtoto atafata nyenendo za baba. Lakini shadhu Mwenyezi Mungu akaileta katika Qur'ani, baba mwema mtoto hovyo. Kamtaja ndani ya Qur'ani Nabii Nuhu mwema, mwanawe akawa hovyo. Geuza shadhu, utamuona mtoto mwema, baba tatizo. Mfano huo shadhu, kinyume cha utaratibu, Mwenyezi Mungu kauleta katika Qur'ani. Nabii Ibrahimu mwema, baba yake hovyo, kinyume cha utaratibu. Akaleta mfano katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala, mume kuwa mwema, mke hovyo. Akaleta Nabii Nuhu na Nabii Lut, wema wake zao hovyo, lakini akaleta shadhu hizo kinyume cha utaratibu, mke kuwa mwema sasa mume ndiyo hovyo. Akaleta pia mfano huo ndani ya Qur'ani. Haya yote yamo ndani ya Qur'ani ili upate kusoma. Akamleta mke wa Firauni, Mama Asia mwema, Firauni ndiyo mume hovyo. Hizi ni shadhu, wa shadhu la yuqas. Wanasheria wanasema mambo yakienda unayoyaona kinyume cha utaratibu huwa hayapimiwi. Idhan, mazuri yoyote, dunia ni starehe, mazuri yoyote utafutwa. Sasa ukitaka uenjoy katika maisha, upate raha, haya manne leo nimewateulia manne. Tafuta mambo manne utaishi kifalme. Nimesema ni yapi? Uchamungu, elimu, riziki yako na mahusiano. Tuanze na uchamungu. Jitahidi uwe mja mwema, utaishi kifalme, hautateseka na moyo wako. Ikatokea siku Mwenyezi Mungu kakujaribu umekosa kula, huwezi kuteseka na huwezi ukamhusudu aliyekula kutwa mara 8, wewe umekula kutwa mara moja. Nafsi yako itakuwa baridi kwamba huu ndio mpango wa Mungu. Ulipambana, ulijituma, ulijitafuta, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu siku ile ama muda ule hakukupa. Huteseki. Ukikosa imani, ukakosa ucha Mungu, basi hata ukikaa msikitini jirani yako kuna 2000 inachungulia mfukoni, upo kwa ajili ya sala, utasahau upo katika nyumba ya ibada, utaichomoa 2000 ili ikakuokoe. Kilichokusababisha nini? Huna uchamungu wa nafsi. Ukikosa uchamungu, atapatikana mtu mwenye mapesa yake, atakuletea pesa hizi kesho kutwa Ramadhani, naomba wape wahitajika. Utawapa watu wawili, zilizobakia zote utajisefia, zitakuwa za kwako, utajisefia. Nini? Huna uchamungu. Ukikosa uchamungu, atakuja mgeni nyumbani kwako, utaanza kulalamika moyoni, wewe na mkeo, na si ajabu na wanao wakaanza kulalamika moyoni, sie wenyewe futari haitutoshi, huyu naye katoka wapi? Umekosa uchamungu. Lakini ukiwa na uchamungu, akija mgeni unashukuru Mwenyezi Mungu, hakuja huyu ila Mwenyezi Mungu amekuja kutupima imani zetu kwenye chakula chetu. Hivi basi tusifiche kitu, hatuwezi jua Mungu kapanga nini kuhusu sisi kupitia mgeni huyu. Utatoa chote kilichoandaliwa, utaweka robo kwamba cha kufanya hapa, toa maandazi mawili, hizi chapati na hii rosti hii nitakuja kula chumbani. Hutofanya hivyo. Uchamungu unao. Uchamungu utakugaidi katika kila idara. Utapanda katika daladala, utaona kwamba kuna mzee hajiwezi ama mwanamama ana mtoto mdogo, wewe umepata siti.
Moyo wako ukijaa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ucha Mungu, utajitazama, mimi ni kijana na nguvu zangu, huyu mzee kwa nini asipumzike hapa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema adhaifu amiru rakbi, utamwambia babu pumzika, na hutojisikia kinyongo, bali nafsi yako itafurahi. Alhamdulillah, kutwa ya leo na mimi nimemsaidia mzee, sikumpa pesa, lakini nimempa pa kupumzika. Nafsi yako itakuwa na furaha. Ucha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, hebu nije kwenu kidogo nyie wafanya biashara, msikiti huu wa wafanya biashara, nikiwaacha nitakuwa sijawatendea haki. Ukiwa mfanya biashara, atakuja mtu anataka kanzu, anataka kitabu, anataka kiatu, anataka kile, utamwambia bei yake 100,000, atakwambia naomba nipunguzie mimi na 80. Ukiwa mcha Mungu huwezi kuongopa, mimi hapa faida yangu 2000 tu. Wafanya biashara mahodari wa kuongopa, hata ukiwaona wanasali, wallahi shekhe, hapo mimi faida 2000 tu, yani hiyo ninakuuzia wewe tu, yani kila anayekuja namuuzia yeye tu, kila anayekuja yeye tu. Sasa huyo ambaye hahurumiwi nani? Unajua kabisa kwamba mlango huu wa biashara unatawaliwa na urongo na uchamungu hapa hamna. Ni bora atatumia mfanyabiashara huyu lugha ya kiungwana, hapana, kwangu mimi maslahi na kupunguzia 5,000, hatosema faida. Wengine Mungu wao ana majina yao, sisi Mungu wetu ni Allah. Haina maana neno Allah maana yake Mungu. Huyo Mungu wetu sisi aitwa Allah. Huyo ndo mnatakiwa mumchenyie, mumuogope, muheshimu mipaka ya sheria yake, ucha Mungu. Na katika yale mambo manne nimeamua maksudi kuanza kulitaja ucha Mungu lipate kuwa ndiyo jahazi ya uko tunakokwenda. Lakini waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, hatutaki kukaa katika neno kesho. Kwa nini Mungu aseme kesho? Sio mada yetu, lakini hili nalo ni darasa lingine. Kwa nini Mungu siku ya malipo aiite kesho? Lakini biwasfin wajiz, napita tu. Mwenyezi Mungu ametaka azitumie akili zako na moyo wako uone ile siku ya malipo kuwa haiko mbali kama ilivyokuwa kesho haiko mbali. Akakutaka uwe unaiona muda wote siku ya malipo ni kesho, pamoja kuwa zishapita kesho milioni kwa mamilioni kwa mabilioni, lakini bado ni kesho. Toka iliposhuka aya hii mpaka leo bado ni kesho tu. Waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, kila mmoja aanze kujikagua, sio kutazama. Hiyo sio an-nadharu ila. Waltandhur nafsu imekuja ma, hakuna ila. Wasomi wa lugha wanajua. Kila mmoja ajikague, sio atazame. Kutazama sharti uwe na macho, yule asiyekuwa na uwezo wa kuona aya haimuhusu. Kagua kwa akili yako ma qaddamat lighad, vyovyote utakavyotafsiri, ukiifanya ma mausula, ukiifanya ma istifahamia, kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya siku ya malipo kesho, kila mmoja andae. Ikitokea nimekufa, ndio maana yake harakati za matendo zimekoma, natosha. Uchamungu wako ufike level hiyo. Kila mmoja ajue kafanya nini kwa ajili ya kesho. Akasisitiza wattaqullah, karudia tena, jamani, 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 mcheni Mungu. Tazama leo wimbi la kuziendekeza nafsi lilivyotukumba. Mahala kote twafanya hovyo. Inafika wakati leo ile kuonesha kwamba watu kuendekeza nafsi, anakwenda kuiba msikitini. Sehemu zote unaiba, unaiba, ukaona bado wenzio wanasali, mpaka imefika wakati leo kwa kuogopwa mwanadamu aliyekosa ucha Mungu, watu wanaswali na viatu vyao ndani. Hawa wanawaogopa akina nani hawa? Wanaingia na viatu na inawezekana kuvivua nje. Wanawakimbia watu waliokosa Mungu katika nyoyo zao.
Mtu anajitahidi, anatoa sadaka yake, ananunua balbu, anakwenda kuweka msikitini palipoungua. Wewe unanyata ile balbu unakwenda kuibeba makusudi. Hanafiyat, koki zinaharibika. Mtu anajichanga changa na yeye anataka sadaka apate radhi za Mungu, anakwenda kununua koki, wewe unakwenda unaiba. Hivi huyu anayefanya haya anapelekewa, kinachompelekea afanye haya ni nini? Kukosa uchamungu. Ramadhani mabwana inakuja, na hii mihadhara ni ya kukaribisha Ramadhani ili twende salama. Usijiandae kwa futari, kwa kanzu mpya, kwa kofia mpya, wala kwa msala mpya na msahafu mpya. Namba moja, jiandae kwa moyo wako, uwe salama, ondosha vumbi, piga brush. Aslihu qulubakum kabla an tuslihu a'malakum, tengenezeni kwanza nyoyo zenu kabla hamjatengeneza matendo yenu. Akija mtu akakupa hii sadaka, tumia wewe na wape watu wengine kwa ajili ya Ramadhani. Fikisha, acha uroho. Utamaliza Ramadhani 70, 80, mwaka mzima, alafu funga zote umewafungia watu. Na kinachokufanya hili ni kukosa uchamungu, uroho wa nafsi. Tumefundishwa kitabu na wazee sie tuliyekaa pia kwenye halaka, kinaitwa Taalimul Mutaallim, Tariqati Taallum. Kuna maneno kule katika kile kitabu, fa'arun thumma arun thumma arun shaqa'ul mar'i min ajli at-ta'ami. Aibu jamani, tena aibu, kisha ni aibu mtu achafuke, avuke utu wake kwa sababu ya kula. Chakula kinamtoa utu, utu wake unaondoka kwa sababu kapewa ngano kilo 10, basi katoa kilo 1 tu, anasema hapa nishatoa muhali, kampa mtu mmoja 9 yote ya kwake. Inna lillahi, ucha Mungu. Aya nambari 69, Surati Al-A'raf, aya maarufu kwa sisi walimu wa madrasa. Allah sema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Na laiti wana kitongoji chochote kile, wana kijiji chochote kile, wana mji wowote ule, wana nchi yoyote ile, wana bara lolote lile, wangalishika maisha ya imani na ucha Mungu, wangeliamini kisawasawa, wakaishi wakimuogopa Allah, Mwenyezi Mungu anasema wallahi tungewafungulia baraka zote za mbinguni na ardhini, maisha yangeenda kana kwamba yatafute mambo manne ili uishi kifalme. Jambo la kwanza ni uchamungu, na uchamungu umekuja ni suluhu ya maisha yetu. Jirekebishe. Na uchamungu umebeba vitu vingi sana, ikiwemo kanaa, kuridhika, kuwapenda Waislamu wenzio, kustiri kasoro za Waislamu wenzio, kupenda kuwanasihi wenzio kwa lugha ya mapenzi na imani. Hizi zote ni katika uchamungu, kupenda ibada. Tatizo tuliamua kukimbia katika haya. Hili ni jambo la kwanza. Niwaombe basi kupitia jambo la kwanza, kabla sijasogea namba 2, tujitahidi sana kuzishinda nafsi zetu. Tuutafute uchamungu kwa kutengeneza nyoyo zetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishafundisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga ukipate, hakiwezi kikakupita bure na hawezi mwingine kupora.
Ridhika mgao wa Mungu. Zaidi ya hapo, pambana kumlilia Mwenyezi Mungu, lakini pia pambana kutafuta zaidi. Muache Mwenyezi Mungu akupe kupitia dua zako na jitihada zako ambazo zinaheshimu mipaka. Mara nyingi nimekuwa nikinukulu maneno, mara nyingi nimekuwa nikinukulu maneno nikisema alhayatu bighairi hurriya ubudiya walhurriyatu bighairi hududin junun. Nimekuwa nikiyakariri sana maneno haya. Maisha yakikosa uhuru ni sawa na utumwa, lakini uhuru uliokuwa hauna mipaka ni uenda wazimu. Heshimu, fikiria wapi unatafuta hiyo riziki yako ili upate uchamungu. Ukusudia sa uchamungu. Huelewi lini unaondoka katika dunia, lini siku yako ya kufa na unakufaje. Pambana, mjaze Mwenyezi Mungu katika moyo wako, jirekebishe siku hadi siku, jisute siku hadi siku. Muharrami mimi mpaka lini nitakuwa hivi? Musa mimi mpaka lini nitakuwa hivi? Umari mimi mpaka lini kila mmoja abaki ajisute, ajikague, arudi katika mstari unaomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, yatafute mambo manne ili uishi kifalme. Elimu. Elimu. Na hapa neno elimu ni neno pana sana, na wenyewe watu wa mantiki wametambulisha wakasema, alilmu huwa idraku shay'i ala ma huwa bihi fil waqi'i. Elimu ni kukifahamu kitu kwa namna vile kilivyo katika uhalisia wake, ukakijua ndivyo. Akakuuliza mtu Muharram Rashid Mziwanda, wamjua? Oh, namjua sana. Kabila gani? Yule Mzaramo kwa Msanga. Umjui, elimu hiyo una. Mimi sio Mzaramo bwana, unanipelekaje Msanga huko? Wamepungua? Mimi Mdengereko, bi abin wa ummin wala fakhra. Mimi Mdengestan, kwetu Rufaia. Sasa ukisema wanijua, ili ionekane unayo hiyo elimu ya kumjua Muharram, umjue vile alivyo katika uhalisia wake. Unaujua msikiti wa Mtoro? Naujua vizuri. Upo wapi? Ah, msikiti wa Mtoro si mtaa wa Mafia hapo? Ah, mtaa wa Mafia huu? Wewe hukujui. Kwa hiyo elimu ni kukijua kitu vile kilivyo. Na hapa tunataka tuizungumzia ilmu muqayyad, sio mutlaq. Elimu maalumu nayo ni elimu ya dini. Hatutaki kulitanua, pamoja na kuwa wenyewe wana maneno yao wanasema la sahiba ilmin mamkutun, hawezi kuwa mwenye elimu ya aina yoyote ni mwenye kubughudhiwa. Elimu yoyote inatosha. Manake inawezekana ikawa wewe shekhe ukaanza kukaa unaiponda hesabu, unapoteza muda wako, usisome fiqhi, usisome hadithi, unasoma hesabu. Kesho kutwa unaletewa masala ya mirathi, huwezi kurithisha bila ya mahesabu. Kwa hiyo kila elimu ina nafasi yake, na ndiyo maana upendaga sana kuwaambia wasomi, jamani, heshimianeni wanataaluma. Aliye specialize katika mambo ya hadithi amuheshimu mtu wa sheria, mwanasheria amuheshimu mtu wa hadithi, na vile vile munamheshimu mtu aliyosomea da'wa na kadhalika. Combination hizi zikikaa vizuri tunatoboa kwa lugha za vijana. Lakini leo watu hawaheshimiani. Mtu kasomea dawa, kila kitu anajua yeye na hakubali kusema hilo silijui. Yeye anapiga tu kila kitu anajua na wala hana wasiwasi. Elimu, ndugu zangu katika imani, Allah Allah, elimu katika sura zake zote tuijue dini, imma kwa kushika kitabu tukaenda mbele ya shekhe kusoma, njia ya kwanza ya kupata elimu. Njia ya pili, kusikiliza panaposomwa ama panapozungumzwa dini. Kama hivi ukakubali kusitisha ya kwako ukaisikilize dini inatuelekeza nini, pia unapata elimu.
Na kuna njia nyingine ya kuwa hodari wa kuuliza. Usichokijua we unauliza tu, usijifanye we kila kitu unajua. Hapana. Ibn Dujunna anatuambia kalimatu la adri kalimatu ahli linsafi, neno sijui ni neno la wacha Mungu, watu wenye ikhlas. Akiulizwa neno anasema hilo silijui, nipe muda. Wacha Mungu wenye ikhlas wapo hivyo. Leo wasomaji wa leo waliokosa ikhlasi sio wote. Wale waliokosa ikhlasi, kila anachoulizwa anajibu na hana wasiwasi na anajua kabisa kwamba hapa mimi hawana waongopea. Ndiyo maana tulianza na uchamungu. Ukija kuitafuta elimu, ukimjaza Mwenyezi Mungu kwenye moyo wako, ukitaka kuizungumza ilmu, utakuwa na woga na kile unachokisema. Utaogopa nasema nini kuwaambia watu. Utasema unachokijua, hutosema kila unachoamua, kwa sababu ulikuwa na uchamungu. Lakini utachagua mpaka namna ya usemaji, hiki nakifikishaje kwa watu ili wakielewe. Nilipata kusema mahala fulani, elimu ya dini ukitaka kuchukua mfano mzuri wa kidunia, wa bil amthali yattadhihu almaqal, kwa kutoa sana mifano maelezo ndio yanakuwa wazi eh? Sasa tuchukue mifano ya kidunia. Elimu ya dini chukulia mfano sawasawa na dhahabu. Ukaichukua dhahabu ukaifunga katika tambara la deki, ukampelekea mtu rafu rafu, e bwana, nimekuletea zawadi. Unaamini 100% huyu mtu atapokea zawadi hiyo kwa namna ulivyoifunga? Lakini ni hakika kilichomo ndani ni kitu ghali, ni kitu thamini, lakini ile ile namna ulivyoikibeba umekibeba hovyo. Na ndiyo elimu ya dini, ili ipate kwenda kuathiri na yule msikilizaji aipokee, anahitaji apate lugha nzuri, hahitaji matusi, hahitaji kupopoana kama wanavyofanya baadhi ya wasomi wa leo. Na mlipoingiza tu mtindo wa vitu hivi, mambo ya kidijitali, tunakwenda tushatoka katika analoji huko, tumekuja dijitali. Mtu anawaita waandishi wa habari, leo ni zamu ya kumpiga Muharram Mziwanda, na yeye kama ana wazimu na yeye akubali, kesho kutwa naye anatafuta wa kwake, sikubali. Sasa mtafanya kazi ya kupopoana mpaka lini? Babangu alikuwa ananiambia, ukienda kuoga mtoni kwenye maji ukazitoa nguo zako umeweka pembeni, kwa maana huna nguo hata moja. Akaja mwandawazimu ana maguo yake mabovu mabovu, anachukua nguo zako anaondoka nazo. Ukimfukuza ukasema mwandawazimu huyo, yule anazo mbovu, wewe una hata moja. Mwandawazimu nani? Yule anazo japokuwa mbovu, wewe huna hata moja. Chizi utakuwa wewe. Sasa ya nini tufanye kazi ya kupopoana kila siku? Hawa hawezi kuacha watu wa media kwa sababu wao wanapata faida. Wa harbul jaradi ma'arakatun lilghirbani, faidatun lilghirbani. Vita vya panzi ni faida kwa kunguru. Watu wa media wanakuja tu. Na uzuri wa rekodi, hata ukitukana igomi hilo tusi usiingie, chochote utakachosema kinaingia. Elimu itafute, lakini kwa ikhlas, kwamba hii ni amana. Alilmu wadia, elimu ni amana, imetoka kwa Allah, imekuja kwa Jibril, akaletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafundishwa masahaba, ikaenda mpaka ikafika Rufiji kwa kina Muharram. Hiyo ni amana, itarudishwa bisanadin muttasili mpaka kwa Mtume. Na ndio maana Mtume aliyafunga maneno akionesha elimu itafute, elimu itoe, lakini kuwa makini unaitoaje. Akasema balighu anni, underline neno lenyewe hapo ni anni. Hakikisha unachowaambia watu kinatoka kwa Mtume, iwe anni. Unachokifikisha ni kweli chatoka kwa Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam. Tutafute pia elimu tuishi kifalme. Kwa nini? Ukiswali utakuwa na imani na confidence kwamba ninavyotakiwa kuswali ndiyo hivi, kwa sababu unajua unachokifanya, elimu unayo. Ukifunga unajua hivi ninavyofunga ndivyo inavyotakiwa kufunga. Na ukienda hija utakuwa unajua hivi ninavyohiji ndivyo inavyotakiwa kuhiji. Ukikosa elimu, ukiamua kutoa sadaka utafanya kwa sifa, watu wakuone kwamba we una mapesa, hutoweka ikhlas. Lakini kama ulisoma kwa kitabu au ulihudhuria ukasikiliza darasa, unaambiwa ukitaka kufanya ibada, baada ya sharti la kwanza la alislamu katika masharti ya ibada, mfanya ibada kuwa Muislamu, sharti la pili al-ikhlasu, ibada yako uifanye kwa ajili ya Allah. Utatoa sadaka yako kwa ajili ya kutazama radhi za nani? Za Allah. Hutotafuta sifa watu wakusifie. Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha falalhamdu muksaban wala almalu baqiya. Ukarimu usiposafishwa na mambo ya hovyo hovyo, masimango na majivuno, ukarimu kama hauna ikhlasi, ukitoa thawabu upati na watu vyako watakula. Sasa tafuta elimu ili ukitoa sadaka ujue katika mafundisho ya dini yetu sadaka inatolewa kwa taratibu hii. Leo kuna watu wana mapesa wanatoa zaka, lakini ukimuuliza utaratibu wa zaka upoje hajui. Anachukua pesa akazichenji 5,000 5,000, akawaweka watu mstari, anampa 5 5 5 5. Wewe alikuambia zaka inatolewa hivyo nani? Ana milioni zake 10, 15, 20, lakini kazitoa 5 5, kazichenji 5,000 5,000. Watu wamekaa mstari mwezi wa Ramadhani, ukimuuliza hiyo unayofanya hapo nini zaka? Zaka haitolewi hivyo. Sababu yake nini? Huyo anakosea, alikosa elimu. Beba vitabu kasome, nenda darasani kasikilize, wafate wasomi, uliza. Usikubali Muislamu katika mambo ya dini yako ukakaa ukiwa huyajui. Kwa nini usijue dini yako? Una sababu zipi? Na hasa sisi wakazi wa Dar es Salaam, kila kona kuna wasomi. Mabwana, tuishi kifalme. Ukiswali una uhakika hasa swala hivi ndivyo inavyoswaliwa. Ala, kwani ninyi sio mashahidi kwa baadhi ya watu? Watazameni namna wanavyoswali, namna wanavyosoma. Jiulize, swala ndiyo vile aliyoisema Allah, waqumu lillahi qanitin. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Ndio hivi swala. Swala hii Mungu anaitaka, lakini hawa hawana taaluma ya fiqh. Na Mtume Muhammad ameshafundisha, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, hakubali ibada anayoabudiwa isipokuwa iliyofanywa katika sura ya uzuri, vizuri. Abudu vizuri. Ukiiswali rakaa nne yako kwa Allah inafika ikiwa tamu. Ukiiswali rakaa mbili yako kwa Allah inafika tamu. Ukitoa sadaka yako kwa Allah inafika tamu. Ukienda kuhiji hauendi picnic. Kuna watu wanakwenda hija shekhe, unafatana nao mpaka unasema hii hija picnic. Ima moja ya mawili tu, moja ya mawili, wala thalitha la, hakuna la tatu. Ima hana ucha Mungu, woga na Mungu hana, au hana elimu hii, kakosa hii elimu. Ndugu zangu katika imani, tutafute ucha Mungu ili tuishi kwa amani na kifalme. Tutafute elimu. Leo natoa mfano, napenda sana kutoa mifano.
Hata kama nitairudia rudia, lakini kule kurudia ipo siku mtanielewa tu. Leo tuchukulie mfano hitma. Natoa mifano ile inawakera watu. Hawa wanasema hitma yafaa na wale wanasema hitma haifai. Lakini sikiliza maneno atakayoyasema msomi mwenye elimu na subiri atakayoyasema mbumbumbu na shabiki. Kimekosekana nini hapa? Elimu ama uchamungu? Kwa sababu ni jambo lina ikhtilafu kwa wanawachuoni na lipo katika vitabu vyaelezwa, ikiwemo Mughni ya Ibni Qudama imeeleza mvutano huu wa wanawachuoni. Fatawa ya Al-Allama Ibni Taimia imeeleza ikhtilafu hizi. Atatokea shabiki mmoja kwa ushabiki tu atasema asiyesoma hitma sio Muislamu, kafiri, zindiki, kadha. Nenda na upande wa pili, atapatikana shabiki mmoja asema wasoma hitma wote hawana dini, wahuni, waharibifu. Unamshangaa wewe muuza miswaki kwa mtoro unatamka maneno haya wakati kuna ulamaa wasomi mabingwa wa ilmu wamelieleza jambo hili lina ikhtilafu, wewe unalizungumza kishabiki. Ima huna elimu au utakuwa umekosa nini? Uchamungu. Tumeanza na uchamungu. Ukiwa na uchamungu utasema hili jambo lina ikhtilafu na wamepita wanawachuoni hivi, na hatuwezi tukazozana, hatuwezi tukavutana, hatuwezi tukatukanana, kwa sababu jambo lenyewe hukumu yake ni dhanni, sio kat'i. Katika sheria hukumu zimegawanyika sehemu mbili kwenye sheria, na ndio maana upenda sana mimi hata darasani kwangu baadhi ya wanafunzi wangu wapo hapa nawaona, wanajua nasisitiza sana kusoma sheria vizuri na uielewe, ili usiburuzwe na usiwaburuze wengine, ili wewe usiburuzwe ama usiwaburuze wengine. Katika sheria hukumu zipo aina mbili. Kuna ahkamun yaqiniya ndiyo qat'iyya, na kuna ahkamu dhanniya. Na dalili da adila ndio hivyo hivyo, dalili ziko hivyo hivyo. Sizungumzi sheria, napita tu hapa kwa sababu tumezungumza ucha Mungu kisha elimu. Haya tunayoyasikia mitaani, unajua hili ni tatizo la kukosekana elimu. Aliye na elimu hawezi kuwaona wasiosoma hitima hawana akili, hawana dini, wala hawezi kuwaona wanaosoma hitima hawana akili, hawana ilmu. Mwenye ilmu hawezi kusema hilo, kwa sababu ni amrun mukhtalafun fihi, na kanuni ya sheria iko wazi, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Sheria ni kanuni iko wazi. Haya, leo sie twagombana wapi? Hata kwenye tayamam, ndugu zangu katika imani, kutayamam pia kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni. Tayamam ni uso na mikono. Mkono ni nini? Neno lenyewe ni ishtiraku, hilo yadun katika Kiarabu ni ishtirak, lina maana karibuni tatu, linatumika neno hilo hilo yadun, kutoka mwanzo wa kidole mpaka hapa kwenye maungio kuu, hii ni yadun. Kwa sababu hiyo kuna baadhi ya wanawachuoni wakasema kutayamamu mwisho hapa kwenye mkono, uso na hapa, usifike huku kama kwenye kutawadha. Wengine wakasema hapana, kutumika yadu kwenye kipando hicho ni ishtiraka ama majazi, lakini mkono hasa mwisho wake kwenye bega, na mahala pa twahara ndogo mwisho wake kwenye mirfak. Kwa hiyo kwenye kutayamam ni uso na nini na mkono mpaka hapa kwenye kipepsi vijana wanaita. Sitaki kwenda mbali sana nisiwatoe kwenye maudhui. Hilo jambo lina ikhtilafu, soma vitabu vya sheria. Na wale waliosoma sheria, hasa waliosoma sheria Riyadh, Madina, Maka, wasaidieni watu. Mmesoma Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid, katika mujalladi wa kwanza hilo limeelezwa, na ndiyo kitabu cha sheria mlichosoma. Ikhtilafu ipo, lakini ima kwa kukosa ucha Mungu, ama mtu kakaa darasani lakini hakusoma hakuelewa.
Kwa sababu sio aliyekwenda darasani alielewa. Sawa sawa, sio kila aliyekwenda kuvua karudi na samaki. Elimu ni taufiki ya Allah, elimu ni riziki kama pesa. Kuna mwingine anapewa nyingi, mwingine anapewa kidogo, mwingine anakosa kabisa. Elimu itafutwe ipasavyo. Na ndiyo maana ulama kwa kuheshimu thamani ya dini walisema elimu ya dini ndiyo dini yenyewe. Tazameni wapi unakwenda kuchukua dini. Isije kwenda kusoma dini unakwenda kubeba tabia chafu. Watu badala ya kuwasomesha unakwenda kuwagawa, unakwenda kuwagombanisha. Kuna watu wamekwenda misikitini wamekabidhiwa uimamu, mwaka haujaisha msikiti una makundi 7. Yeye ndiyo sababu. Kakosa kimoja kati ya vingapi? Viwili. Kama hajakosa ucha Mungu hana nini huyu? Elimu. Wa mimma asiyati lisani antafuta shay'an bighairi ilmi. Katika maasi makubwa, maasi makubwa ya ulimi, wewe ukatoa fatwa kwa jambo usilo na elimu nalo. Jitahidi ndugu yangu ili uishi kwa amani, uishi kifalme. Tunaposema ufalme maanake unaishi kwa raha, huna wasiwasi. Ukimuona mtu anasali unasema ile swala, ile swala, ile pale sio swala, yule yuko mazoezini. Leo tu nimetoka kusema mfano, wanafunzi wangu hawa hapa. Nimetoa mfano, tunasoma fiqh leo tu, leo mbichi. Katika swala mfano katika sala inatakiwa usome Qur'ani na nambari 1 usome surati al-Fatiha. Nimetoa mfano huu darasani leo. Na walio wengi swala hawana neno kusoma, lazima ipatikane tahariku lisani. Anayejua fiqh kama yupo atanisaidia. Lakini mtu akishahirimia sala, Allahu akbaru, anasoma alhamdu, kafumba mdomo, anakwambia nasoma kimoyomoyo bila ya kutikisika ulimi, swala hamna. Lazima kinywa kicheze. Ukifanya hivi tu, we hujasoma, we umefikiria kama hivyo ni kusoma, hata chooni inaruhusiwa hiyo, hata chooni inaruhusiwa, kwa sababu we umefikiria moyoni. Kusoma ni tahariku lisani, lazima ulimi ucheze kuzitafuta harfu. Tabaan, kama ni kusoma kwa kimoyomoyo pasina kuchezesha ulimi, kuna umuhimu gani wa kuzikagua harfu katika kuisoma surati al-Fatiha? Maanake kila harfu inatakiwa ikaguliwe, inavyotamkwa ndivyo. Unajuaje kwamba hapa nimeitamka sawa dhadi, hapa nimeikosa? Wewe unapitia tu moyoni. Hii tumepitia tu jumla tul-i'tiradhia. Kama kuna mtu ana kigonjwa hicho ajitahidi kujitibia, na kama ndugu yake hatuswali kwa kufumba kinywa na kufikiria, lazima usome, lazima, wa ila na sala hakuna. Narudia, na hili halina khilafu kwa wanawachuoni wote. Vipo vitu vina khilafu kwa wanawachuoni. Kwa mfano, khilafu ya wanawachuoni kwenye kusujudi. Tunazungumzia elimu kwenye kusujudi kuna khilafu ndogo, si kubwa, kwamba je, kusujudi lazima paji la uso liwe wazi au yawezekana ukalifunika paji la uso ukasujudi juu ya paji la uso? Japokuwa watu wengine katika kuelezea wanaelezea akili, hawaelezei elimu. Niliona siku moja kwenye TV mtu anaeleza, lakini anaeleza kiakili, unaona hii sio elimu, hii sasa akili. Na sheria sio akili. Sheria ingekuwa akili kwenye kupaka kwenye hofu tungepaka unyayoni tunako kanyaga. Sheria sio akili, sheria imebaki kuwa sheria tu. Walaisati shari'atu kalada, na sheria sio kama mazoea. Mtu mmoja alisema kama kuna haja ya kufunua paji la uso, kwa sababu ndiyo hivyo, na Mtume kasema tunasujudi maeneo 7, je, magoti nayo tufunue? Hii sio hoja ya kielimu. Yaani mtu ukisema hivi tunajua laqad ana lishafia ya mudarijilai, wacha ninyoshe miguu naye ongea naye ajui kusoma. Hii sio hoja ya kielimu, hii hoja ya mbengoka kwetu Rufiji ya kiubishi, sio ya elimu.
Hapo khilafu ipo, lakini sio jambo la kuvutana. Tunatafuta nini? Swallu kama raaitumuni usalli. Sasa kila mmoja atatoa hoja yake. Mimi kama mimi nakiri ikhtilafu ipo kwa wanawachuoni, ni jambo ambalo lipo, lakini mkiniuliza mie Muharram, nitasema mimi nasimama na kukubaliana na hoja, paji la uso liwe wazi. Mimi ndio upande wangu, sina maana hawa wengine hawajui. Mimi nakubaliana na hawa kwa vigezo kadhaa. Mimi kigezo cha kwanza, kufunika viremba vya kufunga hapa, kwa sababu kila watu wana thakafa zao. Saudi Arabia hawana mtazamo wangu, wallahu a'lam. Maana msije mkatafute na kwenda kumradi kama hodari nifate mwenyewe. Mimi najiweza. Nawaambia ukiwa hodari wewe nifate, mimi najiweza. Niko vizuri tu kwa watu kama hawa. Mimi niko vizuri, japokuwa sio sana, lakini sina ujinga huo. Lakini aya yenyewe tunaangalia, kuna kitu tunakiita tafsirul ishari. Chukua kidogo, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alama ya kweli ya waumini wa kweli, alama ya waumini wa kweli unaiona katika nyuso zao, alama za kufanyaje? Ukifunga kiremba ukafunika sujudi miaka 2000, alama ya kusujudi hamna, inaonekana wapi? Au sio aya hiyo? Au aya hii dhaifa? Tuache. Hii ni mifano tu nimetoa, narudi pale pale. Sizungumzii suala hilo. Nazungumzia kuchukua elimu. Ikhtilafu, chukua elimu sahihi, itendee haki. Kwa maana jua ibada yako. Nilikwenda mahala nje ya Tanzania, nilishuhudia shekhe akitoa fatwa, ukishatawadha ukawahi kuingia msikitini ukatokwa na upepo mchafu, ile haitengui udhu. Pili alisema, nimeshuhudia kwa masikio yangu mawili na macho yangu mawili, shekhe anatoa fatwa. Ya pili alisema, ukishatawadha ukaingia msikitini ukashikwa na haja ndogo, kajisaidie nawa udhu ule ule unatosha. Nimeshuhudia nje ya Tanzania, shekhe anasema mbele, lakini hapa Dar es Salaam nisiwaonewa mbali. Nilishuhudia shekhe anaulizwa dua ya kuingia msalani, akasema ni araaita alladhi yukadhibu bidini. Soma hiyo. Vijana wenzangu na wazee wangu, elimu ya kujua ibada yako ni jambo muhimu sana. Huna cha kumwambia Mwenyezi Mungu eti nilikuwa sijui. Huna sababu, wasomi hawakuwepo, kwa nini usingewauliza? Mfano, linakuja suali jepesi tu dogo. Nimeoa binti aliyesimama kunifungishia ndoa, alisema yeye ndiyo baba wa binti huyo, nikaamini ndiyo baba. Nimeishi naye binti ala sabili mithali miaka 3. Si unaeleweka? Miaka mingapi? 3. Tumepata watoto wawili. Baada ya kuzaliwa tu mtoto wa pili, imekuja taarifa kwamba yule kumbe alikuwa ni mjomba. Kulitokea ugomvi kati ya dada yake na shemeji yake. Matokeo yake yule mtoto akampora, ndoa imekufa. Mtoto akaambiwa marufuku kwa baba yake. Kwa hiyo ndoa inafungwa, baba yake hakuambiwa. Sio kama Kiswahili changu kinaeleweka. Nini hukumu? Na wale watoto niliokuwa nimewapata nikijua ni ndoa, wanani? Si unaeleweka? Yaani kuna maswali ya kuuliza ya kujua. Mtu anakwambia, shehe, kwa mfano nimefunga, nikitaka ukishafika wakati wa kufuturu ule, mimi nikaamua kuanza kuvuta sigara, inaruhusiwa? Shekhe, maswali yote uyaone unaulizia sigara? Yaani ndio Waislamu wa leo, yani badala kuuliza jambo la dini anauliza sigara. Nikaamua mimi kabla ya kufuturu, hali yangu sio nzuri, nitake kumfuturu mke wangu. Shekhe, swali gani hili? Hivi panahitaji elimu hapo?
Maana yake ukishafika muda wa kufuturu, huko mbele kinachoendelea hamna funga. Kwa hiyo wewe ukimfuturu mkeo, ukimfuturu mjomba wako, utajua mwenyewe. Kwani huko Ramadhani ukifa shauri yako. Huko hamna Ramadhani, huko mbele sio Ramadhani imeishia hapa. Sijui naeleweka eleweka Kiswahili changu? Au penda sana kuchokora chokora vitu hivi hivi na nini na nini. Babu yako ameoa bibi yako mwaka 35. Mfano we, babu amemuoa bibi aliyemzaa babangu 1935 kwa mahari ya shilingi 1.5. Wakati ule shilingi 1.5 inatumika. Babu kumbe kalipa shilingi 50 100 deni mpaka leo kala bure tu. 2022 napata taarifa babu yako anadaiwa hakumaliza mahari. Shekhe, nataka unisaidie, nalipa nini? Mlipe shilingi moja yake, anaenda kutumia nini? Na Mtume kashasema la dharara wala dhirara. Huoni huyu shilingi moja yake ile, wakati ule angepata mali, leo unamdhulumu, hapati chochote. Tunafanyaje? Natoa mifano tu. Narudi kipengele namba 2. Tutafute elimu. Dini pana hii. Tusikae tunahangaika na itima na maulidi, kumbe kuna mambo kadhaa ya sheria yanahitajika tuyajue. Swala yetu, funga yetu, biashara zetu. Jana nilikuwa na muhadhara wa kama huu wa kukaribisha Ramadhani Magomeni, kama huu, katika mada niliyoitoa kule, amana tano, tunza amana tano. Tukaja katika kipengele cha amanatul mali. Mtu mmoja akauliza katika masuali, bosi wangu kanipa pesa, mfano nikanunue tairi, akizijua tairi za gari hii moja 160,000. Mimi nimekwenda dukani kweli 160,000, nikamtia maneno mwenye duka, akateremsha mpaka 130,000. Hizi 30 30 zilizobaki cha juu nipige nirudishe. Mnaelewa sijui? Ndio maana nasema tuisome, ujue elimu, uishi kwa amani, ucha Mungu, mambo yako ya dini uyafanye vizuri. Usiishi kwa kujificha ficha kwa sababu una haki za watu. Yaani hizi ninazimwaga tu nyie mjue umuhimu wa kuisoma dini. Unanyanyuka unakwenda kwa shekhe kuuliza, lakini pia kama alivyosema Imamu Malik, shehe mwenyewe unaenda kumuuliza nani? Kweli ni mtu anajua dini, sheria anaijua, ni swali linahusu nini? Mtu anakuja kuuliza hivi, yule hudi hudi kwa leo ndio ndege gani? Tongwa, shorwe, ili iweje sasa? Make maswali mwingine hayana maana. Mwaka mmoja, mfano huu napenda kuutoa, tukiwa darasani, marhum Sheikh Suleimani Imrani Kilemile, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, miaka ya 80 huko alikuwa anazungumzia jambo kama hili la watu umuhimu kufikiria wakati unataka kuuliza. Akatolea mfano huu, mimi naupenda, nimeusikia kwa shekhe, kwamba mtu amesoma au kauliza akasikia katika vitu vinavyotengua udhu kutokwa na upepo mchafu. Lugha hii inaeleweka eh? Ukiutoa upepo mchafu udhu hauna. Anamuuliza shekhe, mimi nimetawadha, sijatokwa na upepo, lakini nimejitwisha kiroba cha upepo cha ushuzi, udhu nao? Sasa ndio swali gani? Kajitwisha kiroba cha ushuzi, ushuzi unajaa kwenye kiroba? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yapo maswali ya msingi katika jamii yetu inayotuzunguka, kuna haja ya kuyajua. Jambo la tatu, muda unakimbia, tunaadhini au tumalize kabisa? Bado. Jambo la tatu, yatafute mambo manne ili uishi kifalme. Utafute ucha Mungu, tafuta elimu, ujue yale unayoyafanya.
Na juzi nichomeke, nitakusahau, Vingunguti imefungwa ndoa, alikuwepo dereva wangu mie. Shekhe anayesimamia ndoa anasema nitakuozesha mara ya kwanza, mara ya pili nitakuozesha fulani binti fulani, mara ya tatu nitakuozesha fulani binti fulani. Fatiha, ndoa imepita. Ndoa hakuna, utamuozesha lini? Si umuozeshe basi. Ye kang'ania nta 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 lini? Imetokea juzi Ijumaa, Ijumaa hii mbichi nazungumza, Ijumaa nimepigiwa simu nyumbani kwangu. Jamani, tutafute elimu. Na siku hizi watu wanapenda shortcut. Kuwatafuta walimu wao wanajua watawapa pesa nyingi. Anamtafuta mshikaji mmoja alipita madrasa na yeye anayo wasila tushafi, twende kanisimamie ndoa. Yeye anapiga tu juu kwa juu, vyovyote itakapopita ndio hivyo hivyo. Hapana jamani, ndoa ni jambo adhimu. Hakikisha unayemchukua kwenda kusimamia ndoa ni mtu msomi kweli kweli, kwa sababu unakwenda kuliingia jambo la kiibada. Ukiteleza kidogo zina. Usichukue tu mshikaji tu mshikaji tu. Huyu mshikaji wangu tulikuwa wote madrasani mwaka 65. Anajua, alhamdulillah anajua. Bado mabwana, hii dini. Jambo la tatu, riski yako, alkasbu. Leo taniwia radhi, wapo baadhi ya watu, walimu wawe maimamu ama katika vyeo vyovyote, wanaendeshwa na wenye pesa. Tafuta riski yako. Wanaacha dini, wanazungumza vitu kuwafurahisha wale wanaowafadhili. Anajua kabisa hapa mimi napindisha, lakini mwenye pesa ndo anataka niseme haya, na anaogopa akimwambia sisemi au akiacha ile posho hapati tena. Tafuta kipato chako, ufanye kazi ya dini inavyotakiwa. Siku ya Kiyama kila mmoja anabeba zigo lake, hakuna kusaidiana. Shika huko nishike huku, kila mmoja na lake. Tutafute nini? Kipato chako. Pambana, kiwe kikubwa, kiwe saizi ya kati, kiwe kipato cha chini. Hata akitokea mtu anakusaidia anaongezea, sio ndio anafanya kabisa we huna chochote. Haiwezekani. Hakikisha una mipango ya kupata 200. Kama haitoshi ndio utakuwa sasa maskini. Maanake kuna fakiri na maskini, si ndio? Fakiri ndio yule hohe hahe, akipata 10,000 anaangalia huku na huku, labda atakabwa. Huyo fakiri, na akiona anaenda kuhakikisha chooni, kweli 10 nimeipata kweli chooni, huyo fakiri huyo. Sikusudii maana za kiskuli kule tumeambiwa maskini ni mlemavu, eh? Kwenye sheria sio hivyo. Maskini ni yule ambaye anapata lakini anachokipata hakimtoshi katika mahitaji yake. Anapata mshahara wake 500,000, lakini familia yake inakula milioni. Yaani mshahara akiupata mpaka tarehe 12 umeisha, anaishi kwa wallahi. Wallahi nitaleta, anameduka, wallahi nitaleta. Huyu maskini huyu. Sasa ndugu zangu katika imani, ili tuishi kwa amani kifalme na tufike salama mbele ya mikono ya Mtume Muhammad kama wafuasi wake siku ya Kiyama, pambana, jitume, jiangaishe, utafute shilingi moja yako, riski yako mwenyewe. Dini hii haiendi tu kirofarofa, inahitaji watu wenye mpunga. Sina maana wenye mapesa wasiwasaidie viongozi wanaosimamia dini, lakini sasa nataka niwaambie nyewe walimu, nyewe maimamu, nyewe makhatibu, wenye pesa hao hawapo, na wakiwepo wachache, na hao wachache wanawasaidia baadhi. Kwa usitegemee atakuwepo tajiri atawasaidia mashehe wote. Hayupo tajiri huyo. Jihangaishe, jishughulishe. Na ndiyo maana unaweza ukasikiliza mawaidha mwanzo mpaka mwisho, unasikiliza, unauliza, huyu anazungumzia dini au anaigiza? Ima unayaona yale maneno, anatengeneza mpango wa hela tu pale pale, hamna dini. Jana niliwaambia watu kule nilikotoka, nimwambia wewe kuwa makini na herufi ya mwisho tu.
Anazungumza din au dini? Si unasikia vizuri? Kuna dini na dini. Yaani kafukatia sukuni, kuna dini na dili. Haya ni mambo ya dili. Wewe unajua dini, kumbe mwenzio mwisho kaweka L. Dili. Unafikiri mtu mpaka anaifanya dini kuwa ni kitu cha kutengeneza dili zake, kakosa vitu vitatu vya kwanza. Kakosa vitu vingapi? Ima hana uchamungu, ima hana elimu, na ima hana cha kufanya, hana chanzo cha kupata riziki. Kwa hiyo anasererekea kwenye dini. Nataka niwaambie, hata fitna misikitini, mitaani, madarasani, chanzo chake watu kukosa la kufanya. Mtu ukikosa la kufanya utakaa kuanzisha fitna tu kama huna la kufanya. Lakini uko bize na kutafuta riziki zako, vipi umjadili imamu wa mtoro? Wewe una mambo yako. Umemwona yule mamu akiswalisha kiuno kidogo anafanya kama gari iliyo katika satabolti. Yaani ile yote kwa sababu yani wewe unamchunguza mtu una la kufanya baba wewe. Jamani, tutafute riziki. Tumuombe Mungu, tujitume, tuhangaike. Ikibidi atakuuza mayai, atakufungua genge. Unafanya shughuli zako za dini, lakini tafuta riziki yako. Wakati tulio nao ni mgumu, ndugu zangu katika imani. Kada alfaqru an yakuna kufra, ukata, urofa umekaribia kuwa ni ukafiri. Watu wanaacha dini, kuisemea kweli dini, kwa sababu wanatetea maslahi. Kukosa la kufanya, kukosa uchamungu, kukosa elimu. Yatafute mambo manne ili uishi kifalme. Ntasema dini, mkiniona siwezi nitoeni msikitini kwenu. Na kama una elimu, wakikutoa utaona kama kipanga anatafuta kifaranga. Wakikutoa msikiti ule, kuna misikiti 100 inakutafuta. Wewe unayo elimu. Kama una elimu ndio yale ninayoyasema, utatafuta sindano, ndimu, nyembe, unaenda kufikia kwenye mihrabu, wasikutoe. Utoshi, unakaa kwa ndimu tu pale msikitini. Laiti si ndimu haupo. Chukua elimu, tafuta lako la kufanya.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.